Sana.
Hapana, Asma nilikutana naye kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa kule kwenye iftari ya Saidi Saidi, ndio siku ya kwanza kukutana na Asma.
Baba Chilaz. See you. See you, my brother now.
Ni kitu gani Asma aliongeza kwenye maisha yako?
Asma aliongeza, yani alinishauri niwe na bidii nitimize ndoto na zingine na zaidi.
Z
Kama kipi na kipi ndugu yangu?
Yani alinitia moyo nisikate tamaa, niendelee kutimiza ndoto zangu kubwa sana.
Boss lady. Mama sexy.
Tunaona unaendelea kupambana na mtu anayeuza samaki hapa Dar anayetrendi sana.
Oh no, no, no.
Connection yake na wewe ilikuwaje? Ilitokea na nini?
Connection yangu na nani?
Na jamaa anayeuza samaki hapa.
No, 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 no.
Oh, connection yake nilipata kupitia kwa mshikaji mmoja ambao anajiita mwonjaji wa taifa.
No, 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 no. No, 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 no.
Yule jamaa tulikutana naye Mtwara kule, alikuja kwenye event fulani ya waziri. Kwa hiyo nikakutana naye na hapa nilipokuja Dar es Salaam akaweza kuniunganisha naye. Kiukweli kabisa ndio hivyo yani.
Tunaimba wote, si ndio?
Tunakuona sasa hivi umehamia Dar, vipi? Mwanzo umewakimbia ama nini?
Nataka tuimbe wote kama unaijua hii.
Hapana, Masasi Mtwara si wakimbia bwana, Masasi ni nyumbani yani. Kwa hiyo nikarudi nyumbani hapa Dar es Salaam kama kawaida, nipo kikazi zaidi kutimiza ndoto.
No, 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 no. See, do you believe in love?
Dar es Salaam huko kikazi zaidi, huko hakuna kazi ama hapa Dar ndio umeona uwanja umetanuka zaidi?
How crazy it could be.
Yani hapa Dar kuna fursa zote yani.
Baby, baby, stop on.
Kuna fursa zote hapa Dar es Salaam. Na ndio maana niko hapa.
Ah, hongera.
Take it easy.
Hongera.